UKAMILIFU WA MUNGU UNATEGEMEA DHIKI UTAKAYOINGIA. Hilo ndio somo la leo. UKAMILIFU WA MUNGU NDANI YA MTU UNATEGEMEA DHIKI UTAKAYOINGIA ILI NEEMA IIFUNUE IMANI NDANI YAKO. Ili neema iifunue imani ndani yako. Kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana. Yohana 16. Yohana 16 mstari wa 33. Yohana 16:33 inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Aliwaambia maneno ambayo yalikatisha tamaa. Yalikatisha tamaa na kuondoa uhakika wa kwamba kile anachokisema Mungu ni cha, anachokisema Yesu kweli ni cha kweli. Ndiyo maana ukisoma ule mstari unaofuata, ukisoma ule mstari unaofuata unasema hivi, ule mstari wa 5 unasema, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi? Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Kwa hiyo wakati anawaambia inabidi mimi niende ili yule msaidizi aweze kuja. Kwenye ule mstari wa 10 na ngapi? Wa 14. Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari yake. Lakini ukisoma ule mstari wa 12 anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Alafu mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Kwa hiyo kwenye mstari wa 5, wakati Yesu anajieleza, ndani yao kuliingia huzuni kubwa. Wakaanza kuwaza sasa inakuwaje na huyo Mungu tunawezaje kumpata? Ndiyo maana Filipo akamwambia tuonyeshe Baba yatutosha, kwa sababu kwa kuwa wewe unaenda, tuonyeshe Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hautatuonyesha Mungu usema ukweli, tutabidi tumtafute kwa gharama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo angalia alipofika kwenye mstari huu wa 33, anasema hivi, nimebidi niwaambie hayo ili ndani yenu kuwemo amani, yani iwemo amani kwa ajili yangu. Nimewaambia hayo ili mtakapoanza kuingia msitafute njia nyingine ya kutaka kunitafuta mkifikiri kwamba huko niko. Nimewaambia muwe na amani, kwa sababu maana yake kinachokuja nyuma yenu ni dhiki. Kwa hiyo mnaweza mkaikimbia dhiki mkionyesha kwamba kwa kuwa Yesu ametuacha ndio maana tumepata dhiki.
Hujanielewa. Mtu anapoingia kwenye shida ngumu ya kimaisha ya kibinadamu, wengi sana huwa wanasema Mungu amefanyaje? Ameniacha. Hapo ndipo watu wengi sana, hapa ndipo huwa wanaanza kujichanganya. Kwa hiyo ukikutana na mhubiri ambaye hamsikii sawa sawa Roho Mtakatifu, atakuweka kwenye gharama kubwa. Kwa hiyo angalia, jana nikakwambia hivi, ndiko huko nakokuelekea. Nikakwambia hivi, wengi sana sadaka wanazozitoa, sisemi msitoe sadaka. Hata mimi sadaka nazitaka ili injili iende, ila ukiitoa kimakosa inakufunga. Nitakuonyesha baadaye hapo. Wengi sana wamezitoa kimakosa, zimewafunga hizo sadaka. Msije mkanikasirikia wachungaji kwamba nazuia watu wasitoe sadaka. Nataka nikuonyeshe wanavyopaswa kuzitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hivi, kama kanisa litajua kumtolea Mungu, halitakuwa maskini, halitakuwa ombaomba, hawatategemea wapagani, kwamba unamtegemea mpagani anaenda kuabudu miungu, hizo fedha amezinuiza kwa Mungu wake, wewe ndo unazitegemea ili akupe uendeshe injili ya Kristo. Ni kweli pesa tunategemea kwa watu wa mataifa, lakini usiwategemee wewe, mtegemee Kristo. Halafu huyo Kristo amesema hivi, nitayaamuru mimi haya mataifa wakuleta hizo fedha na dhahabu, lakini sio wewe kuzitaka mwenyewe, sio wewe. Biblia imesema hivyo, nitayaamuru. Okay, ngoja nihame hapa, ngoja nirudi kwenye ili andiko nililolisoma. Angalia Yesu anavyosema, duniani mnayo dhiki. Kwa hiyo huku amewaambia hivi, angalia maana yake alichowaambia ni hiki: wakati nikiwepo na nyinyi mlikuwa hamjawahi kupata, walikuwa hawajawahi kuona njaa, maana walikuwa wakitaka kudaiwa kodi. Yesu anatoa maelekezo pale pale, Petro, nenda ziwani, samaki atakayezuka mtolee, ana hera, ukalipe kodi yangu na yako na ya wenzio. Anaenda. Waliposikia njaa haikuhitaji waende shambani, akasema waketisheni watu safu safu, halafu mimi nitawapeni hapa hapa. Tunaenda sawa sawa. Walipopata na suluba wakiwa kwenye maji, wakamwamsha Yesu pale pale, akasema upepo na bahari nyamaza, zikanyamaza pale pale. Wakasema huyu ni mtu wa namna gani, hata upepo na bahari vya mtii? Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hawakuwahi kupata ziki yoyote. Walipoinukiwa na Mafarisayo wakaambiwa, Mwalimu, watu wako wanakula bila kunawa. Wakasema Bwana wao akiwepo hawahitaji kunawa kwanza. Kwa hiyo hawakuona shida. Sasa cheki, aliposema ninaenda, wakasema sasa tutatoa wapi mwingine? Huzuni ikaingia. Tunaenda sawa sawa. Huzuni kwenye mioyo yao ikaingia. Angalia, akawaambia hivi, kwa kuwa nimeondoka, lazima huzuni ziki wapate. Nasema hivi, kwa kuwa naondoka katikati yenu kwa muda, lazima ziki ifanyeje? Sasa mkishaingia kwenye hiyo ziki, msije mkasema nimewaacha. Jipeni, maana yake kubalianeni na mazingira hayo, mimi nimo humo. Hivi mnanielewa ninachokisema? Utimilifu wa Mungu uko katika ziki utakayoingia. Sijui ni ziki gani.
Utimilifu wa Mungu ndani yako hauletwi na sadaka unazozitoa. Okay. Sije nikaenda sana maana huko ni kugumu. Najua nitaulizwa maswali mengi tu, wala sio wewe tu. Paka kwenye mtandao nitaulizwa maswali sana. Ngoja tukisome kitabu hiki. Tukae kwanza hapa ili nitakapoingia huku ndani utaelewa. Utaelewa. Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza. Inasema hivi: basi tukisha hesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wakati Paulo anaandika hiki kitabu, akaonyesha namna ambavyo utukufu wa Mungu mtu akiuingia atafurahia sana. Utukufu mmojawapo na vitu ambavyo utakuwa unavipokea. Kila ambacho unakitafuta ukikipokea lazima umtukuze Mungu na kumshangilia. Useme kwamba Mungu amenijibu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo moja yapo ya utukufu wake na vitu ambavyo utavipata vilivyokuzunguka vya mazingira ya kawaida. Sasa Paulo akasema hivi, ukiwa uko kwenye furaha ya vitu ulivyokuwa unavitaka, ghafla vile vitu utashangaa umetoka bila kujua, au vimekukimbia, au unashangaa ulikuwa kwenye ndoa yenye furaha, ghafla unashangaa ile ndoa inaingia kwenye uchungu au ziki. Sasa angalia ule mstari wa 3 anavyosema. Anasema hivi, wala si hivyo tu, ila namfurahi katika ziki pia, mkafurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Lakini namfurahi katika ziki pia. Duniani mnayo ziki, lakini jipeni moyo. Maana yake kubaliana na hayo mazingira, jipe moyo. Okay. Hebu ngoja tuhame kwanza kwa Warumi hapa. Twende kabisa huku Ayubu. Twende Ayubu. Ayubu sura ya 2. Na nitarudi tena hii Biblia hapa. Nitarudi kwenye hiyo Warumi. Ayubu sura ya 2 ule mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 2 mstari wa kwanza unasema hivi. Inasema hivi: tena kulikuwa na siku hiyo hao wana wa Mungu walikwenda kuzihuzulisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihuzulisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku, huku na humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Na yeye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Angalia mstari wa 4 unavyosema. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Naam, yote alionayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ile sura ya kwanza ili nikuonyeshe. Halafu turudi kwenye hiyo mstari kwenda kwenye mstari wa 4. Unasema hivi. Ule mstari wa 13 inasema, Ayubu sura ya kwanza. Ilitukia siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikia Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe walikuwa wakilima na punda walikuwa wakilisha karibu nao. Mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ukisoma ule mstari wa kwanza, nataka tuziunganishe hii mstari. Ule mstari wa kwanza unasema hivi, sura hiyo ya kwanza: palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu na mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Alikuwa mwelekevu na kwenye kumcha Mungu. Tunaenda sawa sawa. Lakini ukisoma ile sura inayofuata unamwona shetani anamwendea Mungu baada ya watu kwenda kwenye ibada. Mungu anamuuliza hivi, umemwona Ayubu mtu mkamilifu sana? Shetani akamwambia hivi, halo, kwa sababu ana mali, ila siku ukizitoa atakukufuru. Sasa unisikilize vizuri. Mungu aliutaja ukamilifu wa Ayubu akiwa na utele. Shetani akamuonyesha Mungu hivi, ukitaka tujue huyu mtu ni mkamilifu, ingia ziki na mfurahi katika ziki pia, maana kazi ya ziki ni kuleta saburi. Sasa wakati Mungu anamsemesha shetani kwamba umemwona huyu ndugu ni mkamilifu, shetani akasema ni kwa sababu hakuna mtu anayekucha bure. Tunajua mtu anayekuabudu lazima umbariki kila kitu. Kwa hiyo akiwa na kila kitu, huyo mtu lazima ataitwa mkamilifu, maana hataonyesha uhitaji wala hatanung'unika, kwa sababu anakula, anajenga, ana watoto, ndoa yake iko salama, anaendesha gari, kama ni kulima analima, anaivisha, kama ni kufanya biashara inafanikiwa. Sasa sikia, huyo mtu hata kukufuru hata siku moja Mungu. Ili tujue kwamba huyu mtu kweli amekamilika, ondoa kilichomzunguka. Utajanielewa. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, vilipoondolewa vile vitu, unaweza ukaelewa nini kilitokea. Biblia inaposema kwamba Ayubu hakumtenda dhambi Mungu, angalia, hakumtenda dhambi kunung'unika. Ngoja nirudie tena. Nasema hivi, Biblia inaposema Ayubu hakumtenda dhambi Mungu, hakutenda dhambi kwa kunung'unika. Kama kunung'unika ni uasi, si ndio? Waisraeli walinung'unika wakiwa jangwani wakauliwa. Kwa hiyo ikaonekana hivi kunung'unika ni dhambi, si ndio? Okay. Kwa hiyo Ayubu hakumtenda dhambi Mungu kwa kunung'unika.
Alimtenda dhambi Mungu kwa mtazamo. Ujitahidi kunisikia tu. Ukitaka kutafiti utapotea. Ukinisikiliza Roho atakusikizisha. Ukitafiti utagombana na Mungu. Kwa sababu huwezi ukamtafiti Yesu. Unaweza ukanitafiti mimi kama Malendeja, lakini Yesu huwezi ukamtafiti. Sasa wewe unisikie. Likigoma ndani yako, omba tena lirudi. Kwamba Mungu, hapa sijaelewa, nataka unifunulie. Nasema hivi, wakati mke wake na Ayubu anakuja anasema, mkufuru Mungu ufe. Akakiri, akasema hivi, hatuwezi kupata mema tu kutoka kwa nani? Lazima na mabaya tuyapate kutoka kwa nani? Akakiri kabisa kwamba huu ubaya haujaletwa na shetani, umeletwa na Mungu mwenyewe. Ila alipojikuta mke wake hayupo, mali hazipo, watoto hawapo, wafanyakazi hawapo, angalia, akaingia kwenye mtazamo mwingine. Angalia mtazamo alioingia. Ukisoma ile sura ya 3 inasema hivi, baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilani siku yake, na kuilani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali siku ile niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba, siku hiyo na iwe giza. Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Hebu angalia hayo maneno mazito. Yaani nasema hivi, siku niliyozaliwa mimi, Mungu akawabariki akasema zaeni. Ayubu akailani hiyo siku. Ngoja nihame hapa, sio nikakaa sana hapa, nitarudi baadaye. Ngoja turudi Wakorinto wa pili sura ya 12. Wakorinto wa pili sura ya 12. Utimilifu wa Mungu huwa unategemea ziki au adha au shida ulioingia. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza unasema hivi, sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbinguni, mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu kuyanena. Kwa habari za mtu kama huyo nitajisifu, lakini kwa ajili ya nafsi yangu sitajisifu, isipokuwa katika habari ya udhaifu wangu. Angalia kule juu, Paulo anamtaja mtu kama hamjui, kumbe ni yeye mwenyewe. Alinyakuliwa. Alinyakuliwa wapi? Kuna mahali alifika akahubiri Injili. Alipohubiri Injili alipigwa mawe, amesimama mpaka akazimia. Wakambeba wakamtupa jalalani, wakajua huyu jamaa amekufa. Kumbe akiwa pale Mungu akamchukua mpaka mbingu ya tatu, akamsikizisha hayo maneno. Asubuhi wanaamka wakamkuta pale pale amesimama anaichapa Injili. Wakasema hii ni miungu. Tunaenda sawa sawa?
Kwa hiyo anaposema namjua, sasa angalia anaposema, lakini sitajisifia kwa maono niliyopewa, nitajisifia kwa udhaifu niliyoingia. Kwa hiyo maana yake nitaufurahia udhaifu wangu niliouingia. Okay, ngoja tuangalie ule mstari unaofuata. Unasema hivi, ule mstari wa 7 anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Mstari wa 8, kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Sasa turudi hivi kabla hatujaenda mstari wa 9. Maana yake Paulo wakati ameingia kwenye neema ya kujua mafunuo na hekima na ufahamu wa Mungu na ujuzi, kufunuliwa mambo ambayo anayaandika katika Warumi, anasema hivi, katika kizazi hayajapata kufunuliwa, bali nalifunuliwa mimi katika kizazi kile alichokuwepo. Kwa hiyo alipoingia kwenye neema kama ile na kujua hekima na mafunuo makubwa, ghafla akaingia kwenye uhitaji wa mwiba. Mjumbe wa shetani akaingizwa, akampiga mwiba. Tunaenda sawa sawa? Sasa angalia, ule mwiba akaugeuza kuwa ibada. Kila siku akawa naomba Mungu auondoe. Usiyatumie mazingira yaliyokuzunguka. Nasema hivi, usiitumie ziki iliyokuingia kuifanya iwe ibada, eti Mungu atakutoa humo. Yeye amesema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Maana yake ukikoma kujipa moyo kuna hatari. Yaani nasema hivi, jua likiwaka ukasikia kaa hapa hapa, hata kama hali zinachoma kiasi gani, useme sasa nikimbilie kivulini. Jipe moyo tu kwamba hapa kivuli kitafika tu. Jamani, nasema hivi, kama uko kwenye jua na umeambiwa kaa hapo hapo kwenye jua, hata kama jua linachoma kiasi gani na ardhi yake inaunguza kiasi gani, usiseme nitafuteni kamti au mwamvuli, ila onyesha hivi, jipe moyo, kivuli kitakufikia tu, hata kama kikichelewa kitakufikia. Yesu anaposema jipeni moyo, maana yake mtafika mahali mtashinda. Sasa kushinda kwenye ziki ulioingia inategemea uwezo wa imani ulionayo kwa Kristo na tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, utimilifu wa Mungu unategemea ziki. Huyu ndugu anasema hivi, nilikuwa na sali kila siku. Kuja nisome hii Biblia yenyewe, inaweza ikawa imeeleza tofauti kidogo kwenye hilo neno. Wakorinto wa pili sura ya 12. Ngoja nisome habari njema kwenye mstari huo huo, ule mstari wa 7 anasema hivi, lakini kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga, nisijivune kupita kiasi. Halafu mstari wa 8, nalimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke. Nilikuwa nafunga na kuomba ili niondokane na uhitaji wa kukosa kazi. Okay. Nilikuwa nafunga na kuomba niondokane na uhitaji wa kupanga kila siku na kusumbuliwa kwenye kodi.
Kwa sababu ni ziki gani utakayoingia mimi sijui, Mungu ndo ajua, lakini ni ziki gani utakayoingia. Sasa huyu ndugu akapewa maumivu kwenye mwili, ana tatizo halitoki, lakini ana upako unaofufua wafu. Niuliza, inakaaje hii? Hujawahi kusikia mtu anakushuhudia kwamba mtumishi, mimi nikiwekea watu mikono saa ile ile kama ana kisukari kinapotea, lakini mimi nakwambia hivi pressure haijawahi kushuka. Sasa naomba uniombee. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndugu naye akasema namna hiyo. Kwa hiyo sijui ni engo ipi Mungu atakuingiza kama ziki ili utimilifu wake utimilike hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 9 unavyosema. Unasema hivi, alipoliombea sana hilo jambo, Mungu akamsubiri. Huyu jamaa mbona aende kuchapa injili? Kila siku anakuja hapa tu. Bwana ondoa mwiba huu. Bwana ondoa maumivu haya. Bwana nipe nyumba yangu. Mungu akisubiri injili haiendi. Ghafla huyu Mungu akaona huyu jamaa atapotea. Angalia jibu lilivyokuja. Akamwambia hivi, lakini akaniambia neema yangu inakutosha kwa ajili yako, maana uweza wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Sasa ngoja niisome hii nayo. Inasemaje kwenye huo mstari wa 9? Inasema hivi, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Maana uweza wangu, unautaka uweza wa Bwana, tafuta ziki ilipo usikimbie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uweza wa Mungu tunaoutaka sisi kama wateule wa kizazi hiki utokee, nguvu za Mungu zitokee, utukufu wa Bwana uone, nguvu za Mungu zikufunike. Unapohubiri mapepo yaone yanalipuka bila kuyawekea mkono. Tafuta udhaifu uliopo, usiuondoe. Sio mimi, ni Biblia imesema. Sasa angalia madhara yake. Watu wanapoingizwa kwenye ule utimilifu huwa hawaambiwi. Nasema hivi, Paulo hakuambiwa kwamba kesho shetani anakuja kukupa maumivu kwenye mwili. Alishangaa tu anajisikia maumivu. Sasa haya maumivu yamekujaje tena? Sasa akaambia hivi, unataka nguvu, si unataka nguvu za kuchapa injili eh? Usitoke kwenye upangaji mpaka nitakapotaka mimi mwenyewe. Sasa cheki madhara yake, kuyageuza yawe ibada. Nasema hivi, ili neema ikae juu yako, nguvu za Mungu zitokee kwenye imani, ni mpaka ziki iwepo. Tunaenda sawa sawa? Sasa tunakuja hivi, madhara yake ni haya, na watu jinsi walivyojifunga ni hivi. Walipojikuta wameingia kwenye ziki ambayo hakuitegemea akiwa na mwabudu Mungu, akaigeuza hiyo ziki kuwa ibada, akakutana na makanjanja ya Injili, wakamwambia toa sadaka uinene kutoka hapo. Sasa unisikilize vizuri. Alipotoa sadaka kuinenea kutoka kwenye ile ziki, akajifunga. Hujanielewa? Sisemi msitoe sadaka. Kama utatoa sadaka uinenee kitu ambacho Yesu alikisema usikisumbukie, ujue umekubaliana na kujifunga.
Hebu ngoja kwanza tusome hii kitabu. Tukirudie tena Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Nasema hivi, msije mkasema nahubiri injili ya kutokutoa sadaka. Mungu anataka sadaka. Narudia tena, naomba nieleweke, hata wewe unayenisikia kwenye mtandao, sihubiri usitoe sadaka, ila nakutahadharisha namna ya kutoa sadaka. Ukitoa tu kwamba unafikiri kwamba Mungu yeye ukisikiaga tu mahali popote Yesu yupo anahubiriwa kwamba ni wa sadaka ukakurupuka. Kama Mungu amekwambia ndani yako umesikia kutoa sadaka, kwa maelekezo unayosikia ndani yako toa, uwe na hakika kwamba atakujibu. Tunaenda sawa sawa? Maana kuna mawili, kuna kumsikia Mungu anakwambia toa kitu fulani na ukakitoa, uwe na uhakika kwamba atakujibu kwenye hilo jambo. Ukisikia mtu anahubiri kutoa sadaka, sikia maelekezo anayoyatamka na maelekezo ya Yesu kama yanaendana. Mnanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Sasa tusome Waamuzi sura ya 2 uone kilichotokea kwa hawa ndugu. Kilimgharimu sana Gideon. Mungu anamtokea, anamwambia leo nenda kachape injili. Akakutwa alishafungwa na sadaka ya kwake yeye mwenyewe aliitoa. Mungu akabidi tena mwambie toa sadaka ujifungue, maana ulijifunga wewe mwenyewe. Angalia mstari wa pili, sura ya 2 mstari wa kwanza unasema hivi: kisha malaika wa Bwana akakwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi naliwaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami niliwaleta hata nchi niliyowapia baba zenu, nami nilisema milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii. Zibomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nalisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana aliponena maneno haya, akiwaambia wana wa Israeli wote, ndipo hao watu wakainua sauti zao na kulia, nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tusikilizane vizuri. Neno lililowaagiza ni hili: mtu asiyetii sauti yangu, sadaka si kitu. Sauli alipewa kwenda kuwapiga Waamaleki, hakutii sauti ya Bwana, akabeba sadaka akazitoa, zikakataliwa. Tunaenda sawa sawa. Samueli akaambiwa hivi, kutii ni bora kuliko sadaka za mabeberu. Tunaenda sawa sawa. Hawa ndugu wanaambiwa hivi, kwa nini hamkutii? Sasa angalia, kwa kuwa hamkutii, gharama yake mtafungwa na miungu ya hawa Kanaani mpaka siku nitakapowaijilia tena. Maana hili agano la kuwakataa kwamba isiyo Waisraeli litabaki hivyo hivyo milele. Tunaenda sawa sawa. Sasa cheki, Mungu alichokuwa anataka kwa Waisraeli Ni kwenda kubeba nyundo kama kulikuweko nyundo, ni kwenda kubeba mapanga kama kulikuweko mapanga, ili wakaangushe madhabahu na maashera ya Baali, ili waweze kuwa huru, wawatoe wasifanye agano lolote na wenyeji. Kwa hiyo wakati yule malaika anakuja, tayari walishaingia kufanya maagano na wenyeji wa ile nchi, wanaabudu miungu ya bahari. Sawa sawa. Kwa hiyo malaika alipokuja akasema hivi, mimi nami siji kuwafukuza hao watu, maana tayari mlishaungana nao maagano. Sasa cheki, nataka kujua ile sadaka waliitoa ya nini ikiwa wameambiwa hii miungu itakuwa tanzi? Hii sadaka ilikuwa inahusu kitu gani? Tutajanielewa. Nasema hivi, hawa ndugu Waisraeli kwenye hii Waamuzi waliletewa taarifa ya kutokutii neno la Bwana, adhabu ikaingia, si ndio? Adhabu ikaingia hivi, miungu hii lazima iwe tanzi na wenyeji hawa lazima wawe miba. Si unajua miba ikikuchoma eh? Kwa hiyo maana yake utalia, lakini sitakusikia mpaka majira niliyoyafunga kukujilia. Tunaenda sawa sawa? Sasa mimi na wewe tunataka kujua hivi, hii sadaka waliotoa ilikuwa inahusu nini? Kwa sababu imeletwa adhabu, halafu wanaenda kutoa sadaka, ambapo walipaswa waanguke kutubu, waseme Bwana, tumekosea, hakika hatukutii, tuko tayari kwenda kubomoa zile madhabahu, ili wakimaliza kubomoa ndipo wakatoe sadaka kwamba Bwana, tunakushukuru kwa kutuijilia, hakika tumetii neno lako, na sisi ili kuthibitisha tumetii, tunakutolea na sadaka za kukushukuru. Sasa angalia, hawajabomoa wala hawajaachana na wale wenyeji, halafu wakatoa na sadaka. Maana yake walithibitisha lile neno kwa sadaka kwamba hii miungu ni kweli itatufunga. Kasome, maana kila ujumbe huwa una sadaka zake. Sasa haiwezi, mimi sijui unasikia ujumbe gani. Unasikia ujumbe gani kutoka kwa mhubiri? Mimi siwezi kujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Unaweza ukaelewa. Sura ya 3. Angalia ukisoma tu ule mstari wa 11, sura hiyo hiyo, ule mstari wa 11 inasema hivi, wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Baali, wakamcha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote. Wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana, akaghadhabika. Sasa angalia madhara walioyafanya. Wakamcha Bwana Mungu wa baba zao na wakaitumikia Mungu ya Baali. Ndio kizazi hiki kinachofanya. Hujanielewa. Nasema hivi, Biblia inasema hawa watu wametoka kuonywa, maana yake walipotoa sadaka wakathibitisha kwamba sisi tumekubaliana na hilo neno lililosema hivi, lazima tuabudu miungu ya Baali. Kwa hiyo na sadaka ni hii hapa. Wakatoa. Mstari wa 11, wakafanya yaliyo maovu, wakaiabudu hiyo Baali, wakaenda wakamwabudu na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo wakachanganya vitu viwili. Okay, ngoja nihame hapa, nisikae sana hapa. Ngoja nirudi hapa. Ngoja nitoe mfano huu hapa. Uko sahihi sana na watu wanauendea, nikuonyeshe madhara yake. Maisha wanaoyaishi watu sasa hivi ya kunung'unikia haya ya mwaka 2022 kwa sababu waliyatolea sadaka.
Halafu huu hapa mwaka unakuja na wenyewe wanaenda kuutolea sadaka kanisani. Utajanielewa. Nasema hivi, sizuii usiende kutoa sadaka kwa ajili ya mwisho wa mwaka unaoendea, lakini angalia utakavyoitoa hiyo sadaka. Utanielewa. Hebu tusome Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9. Halafu nirudi hapa kwenye kipengele nilivyokazungumza. Watu si kila kona watu wanalalamika maisha magumu. Okay. Kwani mwezi wa 12 uliopita kule nyuma hawakushangilia kwamba tunaingia mwaka mpya na mambo mapya? Okay, sasa kwa nini walipoingia mwaka 2022 wanalalamika maisha magumu? Halafu wanamlalamikia Mungu. Umefanya mambo magumu sana Mungu, tunaishi hapa. Hawajui kwamba waliyatolea sadaka hayo maisha walioyaendea. Wamesahau Yesu alisema msisumbukie maisha, mle nini mnywe nini, yatosha kwa siku maovu yake. Maana yake humu tulimo leo, hili jua linapozama ni maovu. Kwa nini? Maana tuko kwenye dunia iliyojaa uovu. Kwa hiyo kila kitu kisichoshikamana na Mungu ni kiovu. Kwa hiyo watu wa Mungu kabla hawajavishika wanavyovitaka huwa ni viovu, lakini Mungu anavyoviruhusu kuja kwao huwa anavitakasa kwanza, ndivyo vishiriki wewe, kwa sababu wewe ni mtakatifu kama alivyo yeye mtakatifu. Kwa lazima na utakachokishika mkononi na chenyewe lazima kitakuwa kitakatifu. Kwa hiyo usije ukapeleleza amekitakasaje. Yeye huwa anavitakasa kabla wewe haujaamka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama alisema kwamba kwa siku ya tosha maovu yake, angalia huo mwaka unaoendea ni maovu yale yale, kwa sababu hakuna jipya, bado ni maovu yanayoendelea. Kwa hiyo ukiyatolea sadaka leo kuingia mwaka kesho, maana yake umekubaliana na maovu ya huo mwaka unaokuja uyaishi, unajifunga pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawajanielewa. Hebu ngoja tusome hiki kitabu. Imani imepotea. Hatuishi kwa kutazama mwaka. Biblia inasema msiishi watu wasiwahukumu kwa ajili ya Sabato, kwa ajili ya siku, kwa ajili ya mwandamo wa mwezi, wasiwahukumu, maana Mungu amemuita mtu, kila mtu kwa imani yake. Kwa hiyo ataishi mtu kwa imani. Kama leo ulivyoamka asubuhi mpaka limezama, umekula, umeishi na gari umepanda, lakini kwa imani. Kwa hiyo ujue kwamba na mwaka unaokuja utaishi kwa imani ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia unavyopaswa kuitoa sadaka ya mwaka ujao. Heri utoe sadaka kumwambia Mungu hivi: Mungu, sadaka hii, maneno haya ninayonena ndani ya sadaka hii ni kwamba mambo yaliyofungwa kwenye mwaka unaokuja siyajui, na sijui ulichokikusudia kwenye mwaka huo mimi nikifanye. Bwana, sadaka hii ikawe mashahidi mbinguni. Kila jambo litakalofunuliwa kwa ajili ya mapenzi yako yaliyo katika mwaka mpya unaokuja niyajue. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo amesema. Shiriki alichokisema, usishiriki alichokikataa. Okay. Nielewe. Najua nitainukiwa sana kwenye jambo hili, lakini mwenye akili na Roho wa Bwana ataelewa Yesu anachokisema juu ya kanisa lake. Kanisa limekuwa maskini, limekuwa la kuonewa kama alivyoonewa baba yetu Yakobo. Akaanza kuonewa na Labani mwabudu miungu, lakini amechaguliwa na Mungu wa Israeli. Anaambiwa, tazama niko pamoja nawe. Labani anabadilisha mshahara na Mungu yupo. Na Yakobo anasema nimebadilishiwa mshahara wangu mara 21. Mwisho akafika mahali akachoka kuchunga ng'ombe, akasema heri nipe watoto wangu na mali zangu niondoke niende nchi ya baba zangu. Mungu akaona huyu jamaa atatoka maskini, mimi nimemleta katikati ya huyu mtu mpagani ili avune kila kilichoko kwake, ili mimi niweze kukitumia anakoenda. Mungu akasema hapana, huyu jamaa alitukataa miaka 21 iliyopita, sasa tumrudieni.
Usiku amelala akaota ndoto, akaona mabeberu yanapanda, akaambiwa bandua fito kaziweke mahali zinaponywea mifugo ya Labani. Kila mfugo atakayeukamata, atakayeutazama huo mfito atachukua mimba. Sasa sikia, mwambie Labani hivi, mimi usinipe hela, tukubaliane hapa, nipe wanyama wa marakaraka na madoadoa. Tunaenda sawa sawa? Sasa Labani akajua Yakobo amejichanganya, maana kuzaliwa wanyama wa marakaraka na madoadoa ni bahati mbaya. Hajui kwamba jamaa tayari ana ufunuo mpya kutoka mbinguni, amejaa Injili. Akamwambia hilo tu ndugu yangu. Mbona kitu rahisi sana, maana anajua kwamba inaweza ikapita miaka 2 hajazaliwa mnyama wa marakaraka wala madoadoa. Kumbe hajui kwamba ni neno limekuja kutoka mbinguni kumfungua ufahamu. Angalia Wakorintho wa kwanza sura, Wakorintho wa pili sura ya 9. Wakorintho wa pili sura ya 9 ule mstari wa kwanza unasema hivi: kwa habari za kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia, maana najua utayari wenu. Ninajisifia kwa ajili yenu kwa Makedonia, kwamba Akaya ilikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao. Lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwataka hamjawa tayari, tusije tukatahayarika sisi, tusiseme ninyi katika hali hiyo ya kutumaini. Basi mstari wa 5, naliona ya kuwa lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu mliyoiahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa, wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Maana yake Paulo akawatuma wale watu wa Makedonia kwenda kwa wale watu, kwamba wale watu walishajitoaga, walishajiaidia kabisa kwamba watakuwa wanafadhili kila kitu, yani wao wakipata chochote kile wanafadhili. Sasa hawa watu wanafika mahali wanavunjika moyo, wanavitegemea vile vitu kwamba sasa tangu mimi nimempa Mungu mbona sipati kitu chochote? Ngoja tuendelee, utaelewa. Mstari wa 6 unasema hivi: lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Maana mtu Mungu humpenda. Sasa unisikilize vizuri. Ziki, matatizo ambayo watu wameingia, wameyatolea sadaka ili watoke. Ngoja nirudie. Najua hapa ni pagumu. Ngoja nirudie hivi. Nasema hivi. Nikamsihi Bwana mara tatu haya maumivu yanitoke. Tunaenda sawa sawa? Akaambiwa hivi, hayo maumivu nimeyaruhusu ili uweza wangu utokee. Maana bila maumivu hakunako uweza.
Kwa sababu hakuna uwezo unaoweza kuja juu ya uweza. Nasema hivi, hakuna uweza wa Mungu unaoweza kuja juu ya uweza. Ili uweza utokee ni mpaka kuweko upungufu wa namna mtu alivyoingia kwenye huo upungufu. Tunaenda sawa sawa? Sasa anasema hivi, ukiingia kwenye huo upungufu usinungunike kwamba nimekuacha. Jipe moyo kwenye huo upungufu. Paulo akasema, akaandika, furahini katika dhiki pia. Sawa sawa? Kwamba ni dhiki gani umeingia? Je, ni dhiki ya uhitaji wa kazi? Furahi kukosa. Uwe na tumaini la kwamba nina hakika ipo siku. Useme hivi, yule aliyeniruhusu kusoma miaka 14 alijua kabisa kwamba ninahitaji kusoma na akaruhusu ni wazazi wangu wakanisomesha. Kwa hiyo hainipi kukosa kazi miaka miwili ninazunguka na vyeti. Halafu nikasema kwamba Mungu nivigeuze kuanza kumnungunikia Mungu kwamba mbona Mungu hujanijibu? Mungu, nina hakika kwamba hiyo kazi kwa kuwa sioni, kwa imani naamini hivi ni kuwa na hakika ya vitu visivyoonekana kwamba ipo siku vitatokea. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anaposema furahini katika dhiki pia, maana yake kuwa mwangalifu muda uliokaa kuvigeuza viwe ibada, vitakugharimu. Bwana Yesu asifiwe. Vitakugharimu. Sasa angalia, kama umeingia kwenye dhiki fulani, nimetolea tu mfano huo wa kukosa kazi, pengine wa kukosa kodi, mimi sijui dhiki uliopo, pengine unataka labda chochote, unataka kujenga nyumba yako, lakini umemwabudu Mungu mara nyingi sana, hivyo vitu havitokei. Kumbe yeye anakutengeneza uwe mstahimilivu, kwa sababu yeye Mungu haangalii kwa nini, angalia kwa nini uliitwa. Biblia inasema tukijua makusudi ya mapenzi yake, kwa nini alituchagua. Kwa hiyo ukishajua hayo mapenzi alikuchagua, kwa nini unamfuata kila siku? Kwa hiyo kama unamfuata Yesu, maana yake kuna jambo anataka ulitekeleze ndani yako wakati atakapokuthibitisha huko nje. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akakupitisha mahali anakufundisha ili uweze kulijua hilo jambo na kusudi lililowekwa ndani yako. Lakini anapokufundisha uwe na uhakika kwamba kuna vitu huku nje vitakuwa vinakufa. Lakini usifikiri kwamba eti atanyamaza kukuomba sadaka. Lazima akwambie kuna kazi mahali fulani, toa hiyo sadaka. Usifikiri kwamba ukaanza kujidanganya kugeuka kwamba ngoja niinene maneno hii sadaka ili nitoke kwenye hii ziki, umejifunga. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo watu wamekwamia. Biblia inasema hivi, Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa furaha bila kulazimishwa. Okay, nimekukuta sasa una maumivu kama ya Paulo, halafu nikakwambia useme, mtumishi, kwa kweli nimeombewa sana ili hitaji halijawahi kutoka kwa kweli. Unamwamini tena sana, kama ni kutoa mpaka nimetoaga na magari. Sasa inakuwaje? Nimeenda kwa mtumishi fulani akaniambia nitoe sadaka, nikainenea na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, unapoitolea sadaka hayo ambayo Yesu alisema msiwe na wasiwasi, wewe ukawa na wasiwasi ukiwa kwenye hayo mambo, maana yake umejithibitisha wewe mwenyewe kujifunga. Kwa nini? Kwa sababu yeye hakutazami wewe kwamba uniabudu kupitia matatizo ulionayo. Hahitaji hilo. Yeye anachotafuta ni utayari ulionao, haijalishi ni mazingira uliomo. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu nisaidie hili jambo, hili neno likae vizuri kwenye ufahamu wa watu hao. Imani ni kitu ambacho hawajawahi kukisikia. Ndio maana kanisa hili linayumba sana. Ndio maana angalia, kanisa linasubiri tukio. Ndio maana watu wanaambiwa toa kitu fulani, halafu angalia tumaini lake linarudi kwenye kile alichokitoa. Kwa hiyo imani inakosekana ndani yake, na Mungu naye haangalii ulichokitoa, anaangalia imani imesimamaje ndani yako. Anasema imani ni kuwa na hakika ya vitu usivyoviona. Kwa hiyo kama kuna kitu unakiona mbele yako umekisimamisha, maana yake itakugharimu miaka 21. Nimenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hebu tusome, tufungue Luka. Luka sura ya 18. Luka sura ya 18. Kitabu cha Luka 18. Kitabu cha Luka 18. Mstari wa kwanza unasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Hapa ndipo kuna vurugu mechi. Mungu alisema kumwomba kila siku. Hapa kila siku ni kuomba kila siku. Lazima hapa tu mpaka atanijibu mahitaji yangu. Kama mama kaimani, nakwambia hata mume wake akamsikilizi. Ndio maana ndoa za watu zimevunjika, zimekuwa na mgogoro. Kwa nini? Kwa sababu unayoyahangaikia Mungu hakuyasema uyaombe. Alisema hangaikia kusudi lako. Sasa ukihangaikia kusudi lake ndani yako, atakupa mfumo wa namna unavyopaswa kuomba na kufunga. Nasema hivi, kama Yesu alisema msisumbukie maisha na wewe ukaanza kuyafungia siku 7 na mume wako anakutaka nyumbani, ujue hiyo ndoa itakuwa moto tu. Nakwambia ukweli kabisa. Wewe unafikiri kwa nini ndoa zinakuwa na migogoro makanisani? Ni kwa sababu watu wameingia kwenye mifumo ambayo haijatajwa na Mungu. Okay, ngoja tusome tena. Anasema hivi, akawaambia mfano. Hebu fikiri, hebu sikia tu kwanza alivyosema. Ni mfano, sio zaidi. Maana yake ni fumbo limefichwa kwamba yawapasa kuomba kila siku ni mfano. Eti mfano ni tendo. Twendeni tu taratibu basi. Yesu aliposema hivi, akawaambia mfano, eti ni kitu kinachodhihirika. Uone kwamba ni fumbo hilo. Imetupasa kuomba kila siku nini? Hawakumuuliza. Sasa Yesu umesema hivi, imetupasa kuomba kila, wala tusikate. Sasa okay, tuambie unachotaka tukiombe kila siku. Maana yake anaonyesha hivi, kuna kitu utakuwa unakitaka hakitokei kwa wakati unaotaka wewe. Kwa hiyo itakupelekea kukata tamaa. Sasa ukikata tamaa, kuna uhitaji kwako lazima utaibuka, kwa sababu hicho unachokiombea hakijatokea. Kwa sababu kikitokea kinakuja kusawazisha mabonde yote. Kabla sijaendelea, ngoja nitoe mfano wa Sulemani. Sulemani alitokewa na Mungu. Kwa hiyo angalia, alikuwa kwenye mfumo wa kuomba kila anachokitaka. Sulemani alikuwa na uhitaji wa majeshi. Sulemani alikuwa na uhitaji wa magari ya kijeshi kama mfalme. Sulemani alikuwa na uhitaji wa fedha, hawezi kuendesha ufalme bila fedha. Sulemani alikuwa na uhitaji wa majumba. Sulemani alikuwa na uhitaji wa wafanyakazi nyumbani kwake. Sulemani alikuwa na uhitaji wa ulinzi kwenye mipaka kwa Mungu. Tunaenda sawa sawa? Akatokewa na Mungu akaambiwa hivi, nilisema omba lolote. Omba lolote. Kwa Kwa hiyo angeweza kwamba naomba gari, naomba mtoto, naomba mume, naomba ndoa, naomba biashara, naomba kazi, naomba mshahara, naomba kodi. Hivyo vitu angeweza kufanya. Sasa angalia. Akasema hivi, katika lolote Mungu hapo amesema fumbo, ila kuna kitu unakitaka nikiombe. Kwa kuwa amesema niombe lolote, hili ni fumbo. Akasema hivi, katika hilo lolote naomba hekima niweze kuingia na kutoka, maana umenipa watu hawa wengi kama nyota za mbinguni. Cheki alivyojibiwa. Kwa kuwa hukujitakia mali, hukujitakia utukufu, hukujitakia wala maadui zako wapigwe, hukujitakia chochote kile. Basi akaambia hivi, hiyo hekima ndani yake imebeba dhahabu ambazo dunia nzima watakushangaa. Hiyo hekima ndani yake imebeba magari ambayo hujawahi kuyaona. Hiyo hekima ndani yake imebeba fedha ambazo hazijawahi kutokea. Hiyo hekima ndani yake imebeba majumba ambayo hujawahi kujenga. Hiyo hekima ndani yake imebeba amani hautafahamiwa. Hiyo hekima moja tu uliyobeba imekuja na package ambayo hukuhangaikia. Kwa nini unahangaikia vitu vingi? Ikiwa unajua Mungu yeye huwa anajibu zaidi ya ulichoomba, kwa nini usiombe kitu kimoja? Kwa nini hili andiko tunalisoma tu kwa kinywa kwamba tu kwa tunaamini Mungu huwa anajibu na yale ambayo hatujayaomba? Okay, kama unaamini hivyo sasa kwa nini usishughulike na kakipande kamoja ili akujibu na yale ambayo hujayaomba? Watu hawajanielewa. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja tusome hii Luka tuliyoisoma. Akasema hivi, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kuomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Mstari wa pili akasema palikuwa na kazi katika mji fulani mcha Mungu. Unisikilize vizuri. Hawa watu alikuwa anatolea mifano, alitolea mifano watu watatu. Akasema palikuwa na kazi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea akisema, nipe haki, nipe haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa, halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananijia, ananiuzi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Sikiliza ule mstari wa 6, Bwana akasema, sikilizeni asemavyo huyule kazi zalimu. Halafu mstari wa 7 akasema, na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Sasa unisikilize. Huyu wakili zalimu hamchi Mungu, halafu aka kamama kanamcha Mungu, sijui maana akakutajwa, ila kanadai haki ya adui yake, kwamba adui yangu amechukua shamba langu. Sasa angalia, kila siku kalipokuwa kikiamka asubuhi, kalikuwa akasemi kwamba sasa wakili, nimekuja nirudishie hela, nadai haki yangu. Kakiamka na kesho hakasemi sasa naomba tu anirudishie nyumba, kanasema nadai shamba langu. Manake lugha yake ikawa moja bila kubadilisha. Kila siku kakawa kanaenda kanaomba haja ile ile. Yesu akasema msikate tamaa kuomba haja zenu zile zile. Hata kama unaiona imekawia, usiseme Mungu hasikii. Anakusikia. Mungu anakupima imani yako imekaaje. Yeye anakutengeneza nafasi, neema yake ijae, ili hiyo neema ifunue imani ndani yako. Kwa hiyo kadiri Mungu alivyonyamaza, tunajua uhitaji utakuwa nao. Sasa usibadilishe maombi kugeukia nchi nyingine. Akatolea mfano wa kamama ambako kalikuwa kanamwendeka.
Wakili zalimu kwamba huyu jamaa alikuwa mji Mungu, lakini haka kamama hakakubadilisha lugha. Kila kakiamka asubuhi kanasema leta shamba, kakienda na kesho leta shamba, kakienda na kesho kutwa leta shamba, kakienda na wiki ijayo, kauli yangu ni hii, nataka shamba langu. Nataka mama tukupe hela, nasema hivi, nataka leta shamba. Yule baba akasema ijapokuwa si mchi Mungu, haka kamama kananisumbua, kauli ni hii hii kila siku. Kero. Tabiri nikape haki yake. Tunaenda sawa sawa. Sasa Yesu akatolea mfano akasema hivi, je, Mungu si ni zaidi kwa wateule wake wanaomuomba kila siku jambo lile lile, kwamba Mungu niko hapa, nataka kujua mapenzi yako ndani yangu, nataka kujua mpango wa mwaka kesho. Mungu niko hapa, Roho Mtakatifu usinifiche, nipe neema. Mungu, una uhakika kabisa ukitoka pale nyumbani wanalala njaa, ukitoka pale unajua kabisa mwenye nyumba yuko nje, lakini ndani huko unasema riko sikiribu mandarabosika. Bwana jifunue, dunia ikujue, haubadilishi, haupangui. Bwana atasema huyo mtu na kiu yake tutajifunua, halafu tuionyeshe dunia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari unaofuata wa 8. Anasema hivi, nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Maana yake imetoweka, haipo hiyo amani, haipo. Kwa nini? Alipoomba sana huyu mtu jambo lile lile halitokei. Mwishowe imani ikayumba, akageuza yaliyomzunguka yakawa ibada. Yesu akauliza, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Manake haipo. Ndio maana leo kizazi hiki kinaishi kwa matukio. Kinakuuliza huyo mchungaji ni miujiza inatokea au ni mahubiri tu? Anasema ni mahubiri tu pale, kwa kweli nimefundishwa. Akasema hamna, mimi kuna jambo nalishughulikia limekwama, ndoa yangu imekwama. Nikiona ndoa yangu yule mchungaji ameiponyesha, nakwambia hivi nitasali pale. Kwa hiyo kama ndoa haiponi, ujue kataenda kutafuta tukio pembeni. Imani imetoweka. Yesu naye akauliza, nitakapokuja kwenu nitaikuta hiyo imani huko duniani? Maana yake haipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ngoja nikuonyeshe madhara ya mtu aliyetoa sadaka halafu akaanza kumwomba Mungu kutumia hizo sadaka. Kwenye sura hiyo hiyo, ule mstari unaofuata unasema hivi, akawaambia mfano huu watu wawili, mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki wakiwadharau wengine wote. Mstari wa 10, watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Mstari wa 11, yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, akasema, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wazalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili. Akaanza ili anaonyesha hivi, anaonyesha haki yake ili ajibiwe anachokiomba. Mimi hufunga mara mbili kwa juma, halafu ninatoa na sadaka na zaka kila siku. Wote tunaenda sawa sawa. Angalia alivyoendelea kuomba. Ndivyo watu wa Mungu wanavyoomba. Tazama Mungu, sadaka niliyoitoa Bwana, hii sadaka nimekupa wewe. Mungu, fungue milango, milango yangu isifungwe, maana umesema katika neno lako malango yako hayatafungwa. Mungu, sadaka hii angalie. Ukifikiri ndivyo huyu Farisayo alichokisimamisha mbinguni, kwamba mimi, angalia hizo sadaka huwa natoa, angalia hizo zaka huwa natoa, na mimi nafunga sana. Kwa hiyo Mungu, angalia hayo mambo ndiyo ambayo mimi nayabeba yawe ibada. Angalia Yesu alichokisema, mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala Hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifuani akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Mstari wa 14, nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye ataliziwa, naye aliziwaye atakwezwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu tupige picha mazingira unayoishi. Nini kwako kimekwama kwenye maisha yako? Na kitu gani ambacho umekibebea kama maombi ambacho kimesababisha kukufunga? Gideon anaambiwa shujaa, uko hapa. Akasema no, nashangaa. Gideon akatokea anaambiwa, shujaa, Bwana yu pamoja nawe hapa. Lakini angalia mfumo wa maisha aliyokuwa nao ni mgumu sana, lakini ni shujaa. Sijui kipi ulichomo, sijui ambacho wewe umeingia. Ikiwa anasema tufurahi katika dhiki pia, utimilifu wa Mungu unatimilika, nguvu za Mungu zinadhihirika katika udhaifu. Wangapi wanautaka huo udhaifu? Wengi wanaukwepa unapokuja, wanaanza kutafuta msaada kwa wahubiri. Imani inatindika, inatindika. Maana Mungu anataka tuishi kwa imani. Hebu tumalizie hili andiko, tumshukuru Mungu. Tumalizie hili andiko, Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili. Habakuki sura ya pili, ule mstari wa 4 unasema hivi: tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Lakini wengine wanajivuna, mimi nimefanya hiki, nimefanya hivi kwa Mungu, naona atanijibu. Lakini anasema mwenye imani anayeamini bila kuona, bila kutuweka chochote. Yeye akisikia tu kufanya jambo anafanya, akijua kabisa kwamba nina hakika mimi nampa Mungu kwa sababu ninampenda, kwa sababu Mungu anawapenda wale wanaotoa kwa moyo wa kupenda. Hawalazimishi na mchungaji wala hawaforce. Angalia kanisa lilivyoingia kwenye laana. Kwa sababu kwa nini? Wanapoamrishwa kutoa kwa moyo wa kupenda, wanatoa kidogo, wanasubiri kwanza watangazi wa tukio kwamba leta sadaka, ukainenea hiyo sadaka, mambo yako yatakaa sawa, halafu hiyo sadaka ikawafunga. Mungu anasubiri watoe bila kulazimishwa. Mungu anasubiri, anamsubiri mtu tu ainuke kwamba mchungaji, nikiwa kanisani ulipokuwa unahubiri nilisikia ndani yangu nasikia amani kumpa Bwana hii sadaka, wala sihitaji kuombewa kitu chochote. Nimesikia kumpa Bwana, pokea wewe mchungaji. Kwa hiyo ninampa Mungu kwa moyo wangu wa kupenda. Hategemei chochote, hategemei kwamba anajua nyuma yake kabisa kwamba nina mahitaji, lakini siwezi kuyafunganisha kwenye sadaka hii, maana Mungu alisema tusisumbukie maisha. Anajua ninahitaji kazi, anajua ninahitaji biashara, anajua ninahitaji kodi, anajua ninahitaji mke, anajua ninahitaji ndoa yangu ikae sawa, anajua ninahitaji uzao. Sasa kama Mungu amesema nitoe sadaka ya kushukuru, ninasikia kutoa sadaka ya kushukuru, haijalishi naitolea kwa ajili ya nini. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndicho Mungu anakitegemea kwa watu, hakioni. Akiwasubiri watoe kwa amani, wanatoa sorobeja sorobeja, 200 200, 500 500, 2000 2000, akijitahidi sana 10,000. Akitoa 100,000 atatangaza mtaa mzima, nimetoa sadaka 100,000, lakini mambo yangu yanazidi kuharibika tu. Nani alikwambia ukitoa sadaka 100,000 Mungu atakuja kwenye hiyo sadaka kujibu? Angalia huyu Farisayo alijihesabia haki akasema hutoa zaka mimi katika mafungu yangu yote, lakini hakupata haki yoyote. Lakini yule Mwenye imani. Angalia, huyo mtoza ushuru naye alikuwa anasali kila siku. Hawezi kupanda kwenda hekaluni kama alikuwa hamjui Mungu wa Ibrahimu. Manake alikuwa anamjua. Kwa hiyo wote wakaenda wawili kusali kama sadaka, naye alikuwa anatoa huyo mtoza ushuru, lakini hakuzitumainia wala kuzitaja. Bwana Yesu asifiwe. Alijua tu kwamba hivi kila kukicha mimi kwa Mungu napungua. Mungu nirehemu mimi, nasikia ndani yangu nimekutenda dhambi. Akasema wanaojihesabia haki. Angalia kwa watu walivyojihesabia haki, wamekwama. Wamekwama. Kwa hiyo wanasubiri mpaka mhubiri fulani wamuone aseme kwamba leta sadaka fulani, halafu inene maneno, kile unachokitaka wewe kwa Mungu kinene maneno. Hujui kwamba umejifunga. Yesu akasema msifanye wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Tuko pamoja? Ni kitu kimegharimu watu. Watu wameikwepa ziki, utimilifu wa Mungu umepotea. Hauonekani kwa sababu utimilifu wa Mungu unadhihirika katika udhaifu. Sasa watu ukiruhusiwa ule udhaifu, watu wanaukimbia. Au ukiruhusiwa uhitaji kwenye kazi yake, mtu anaanza kupambana utoke. Ukiruhusiwa uhitaji kwenye ndoa yake, mtu anapambana kutoka. Ghafla anashangaa, anaanza kuyatungia ibada. Sisemi usiyatungie ibada. Je, ndivyo Mungu amesema? Ikiwa yeye amesema sikuleta amani duniani bali mafarakano, hakumaanisha mfarakane mke na mume. Alimaanisha namna msimamo wako ule ule uliousimamia, lazima mume wako hata inaenda nao. Msimamo wako ule ule aliousimamia, ujue kwamba mke wako hata kuelewa. Lakini ukisimama wala usimkasirikie, ukazidi kumwombea, anakutukana wewe, anasikia, unasema Baba, ninakushukuru kwa sababu huyo mwanamume ulinipa, kwamba sisi umetutoa kama tamasha la dunia, ili tukiuziwa twabariki, tukitukanwa twastahimili. Ndivyo Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 4. Paulo anasema, lakini Mungu sisi ametutoa mitume katika siku za mwisho ili tuwe kama tamasha la dunia. Nyinyi, mimi, sisi ni wadhaifu, nyinyi mna nguvu. Nyinyi, sisi ni wapumbavu, sisi nyinyi mna akili. Amesema twatukana, twabariki, twauziwa, twastahimili. Yote amesema. Kwa nini sisi leo hatustahimili? Tukitukana na sisi tunasema haiwezekani, ni jino kwa jino. Ukiuziwa na wewe unauzika, unasema hata kukusalimia sikusalimii, maana unajiona sana. Yesu anasema wapendeni wanaowauzi. Wewe unasema hauna, anajiona mno huyu, kuna kitu wewe. Makanisani mmekwama, wahubiri wameinukiana kwa sababu tu mlinyang'anyana na kanisa. Nani alikwambia kama imani ipo haiangalii una kanisa kiasi gani? Kama mwenzi akisema toka hapa, unasema hivi, si roho yupo na imani ipo na neema ipo, nitageukia mashariki, baada ya mwezi mmoja watasikia nina watu 100,000. Lakini kwa kuwa imani imeyumba, watu mnagombania madhabahu, mnapelekana mahakamani. Angalia, mmoja akishinda, mmoja anamchukia mwenzie. Hivi mnaenda mbingu ya wapi? Na waulizeni kanisa, mnaenda mbingu ipi? Jaribuni kunifukuza mimi hapa kama mkifikira nitapungukiwa. Labda Yesu anikatae, na kunikataa hawezi, maana gharama aliyonigharamikia ni ya kufa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda wapi? Yesu akamuuliza baba mmoja, akamwambia, mwalimu mwema, nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Akamwambia, wazijua amri? Akasema ndio, usiue, usizini, usiibe, usiwashuhudie, waheshimu baba yako na mama. Akasema aisee, hizo nimejifunza tangu mtoto. Akaonyesha matendo ya mwili na matendo yake alivyokuwa na uzuri ya ibada. Mungu akamwambia hivi, umepungukiwa na kitu kimoja. Maana yake tegemezi lako liko kwenye mali. Sasa zitoe halafu ishi kwa imani. Akasema haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa sababu Mungu alipomwona yule kijana amedhihirisha yale matendo ya mwili, akasema, akaiona haki yake kabisa kwamba imesimama. Ni kweli anaheshimu wazazi, ni kweli hamtukani mtu, ni kweli kabisa anazingatia yote. Akamuona, Biblia inasema hivi, Yesu alipomtazama akampenda, akamwambia umepungukiwa na neno moja. Maana yake katika haya yote hakunamo imani. Akamwambia nenda ukauze vyote ili imani isimame. Akasema bora nirudi nyumbani. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, nami nimesema leo kile ulichonipa, umetufunulia kwa Roho wako, umetufundisha hata kama hatujafika mahali ambapo ulitaka tufike. Mungu, katika jina la Yesu, ni kweli kabisa imani, ukirudi hapa duniani usema ukweli, imani hatuna, na sisi kama imani hatuna, hata mbinguni hatutafika. Mungu, tunaomba utusaidie kwa Roho wako, lisaidie kanisa lako, wasaidie watumishi wako, wasaidie maaskofu kokote waliko, wasaidie wachungaji kokote waliko. Bwana, wamtegemee Roho ili neema ifunuliwe. Wanapoona uhitaji unakuja, wewe Bwana unawatafutia nafasi kubwa. Unapoona kanisa fulani mchungaji anainukiwa na mchungaji mwenzie, kumbe mmoja unamtafutia nafasi ya neema na imani ili utukufu wako ukae. Bwana, wasaidie. Ninawaombea watumishi wako wanapita kwenye wakati mgumu, ninawaombea kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Sadaka zetu tumejifunga wenyewe. Mungu, tumeshindwa kukutolea kwa moyo wa kupenda. Tazama watu wako wanaotegemea mwaka huu wa mwisho kutolea sadaka maisha yanayokuja mbele, lakini wamejua kwamba haya maisha ni uovu, maana yake wataishi na uovu. Baba, wasaidie popote walipo, kuanzia hapa, kuanzia Tanzania na nje ya Tanzania, na huko Kenya na huko Uganda na Rwanda na Burundi na Kongo na Afrika yote na dunia yote iliyokaa kwenye mtazamo huo. Bwana, wafundishe popote walipo kwako, washuhudie katika jina la Yesu. Ninawaombea hiyo imani ikapate kuthibitika, huo udhaifu wasiokimbia kama Paulo alipokuwa anadai udhaifu uondolewe. Bwana, ninakuomba katika jina la Yesu. Mungu, ninaomba rehema na mimi unisaidie, ili Bwana, hata kama nimenena si kwa kiwango kile ulichokitaka, pengine Bwana nimenena kwa maneno ambayo mengine yameingilia maneno ambayo Bwana hayakuwa yako. Mungu, ufahamu wangu ukaondolewe katika neno lako, bali ufahamu wako ukae, ili neno hilo lipige muhuri katika jina la Yesu. Ninaombea fahamu za watu hawa, ninaombea fahamu ndani yao, wakapata kuelewa, walijua kusudi, wajue makusudi uliyotuitia katika jina la Yesu. Kama Yesu alivyosema, tunayo dhiki. Mungu, katika jina la Yesu tusaidie kuishinda. Baba, asante kwa neema yako katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie watu wako, wasaidie e Bwana, ili wakapate kuelewa. Na wamama ambao e Mungu wanapitia wakati mgumu, wasaidie, wajulishe kwamba huo moto wanaopitia ni kwa sababu ya kuithibitisha imani ndani yao, ni kwa sababu ya kuwatengenezea nafasi ya neema kubwa. Bwana wasaidie, wababa wasaidie, vijana wasaidie, watumishi wako wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu Bwana uhimidiwe milele kwa kuliachilia neno lako na Roho wako kutufundisha na maneno yako ambayo Bwana ndani yetu yamekuwa fasiri za Roho Mungu. Hata kama hatujaelewa, tunajua kabisa ni jambo geni, maana hii imani ulioifunua duniani kwa sasa Bwana hatujawahi kuishi, ndio maana ni neno linakuwa geni na gumu. Tusaidie kulielewa likapita kwenye ufahamu, maana umesema mwenye haki wako ataishi kwa imani yake. Lakini tazama leo tunasimamisha matendo, ndiyo yamesimama. Mungu, katika jina la Yesu, wapo waliosimamisha matendo lakini hawakupokea haki yao katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema, ni mwaminifu. Nakushukuru Bwana na kukabidhi watu hawa wawe mikononi mwako, ukawafundishe, na wanaonisikia na anayenisikia, huyu mama anayenisikia, huyu baba anayenisikia, kijana anayenisikia na mtumishi anayenisikia, Bwana ni mali yako, nakupa mikononi mwako, ukawafundishe kwa Roho wako, wasipotee, wajue kwamba utakaporudi uikute imani imesimama, ili tusije tukabaki katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu yote utatenda kwa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana.